Okay, sawa. Comment ya muziki wa Bongo Flava kwa hapa Tanzania 2020. Unaonaje? Tumezidi kukopi au tuko tunazidi kwenda kuenzi ule muziki wetu wenyewe?
2020 zimetoka nyimbo mbaya sana bro. Sana, sikudanganya. Yani tujiangalie tu, tujitazame. Na mimi nashukuru sana, nimeona mara ya mwisho baadhi ya ma legends, ma icon wakubwa sana ambao wana influence kubwa za watu na wana heshima kubwa, nimeona waliongea ikiwemo AY, Roma na watu wengine. Waliongea kuhusu muziki wa Bongo Flava unapoenda. Watu wengi sana wamepewa nafasi ambao sio ma artist wazuri bro, sio ma artist ambao wana creativity kwenye muziki wao. Ni watu ambao wanasema muziki wa trendy, muziki wa ambao mashabiki, unajua hatuwezi kuwalaumu mashabiki kwa sababu wao wanafuata trend. Kwa hiyo sisi wasanii ndo tunapaswa kujiangalia tu na kurudisha identity yetu, kurudisha identity ya muziki wetu, kukuza muziki wetu na kufanya muziki wetu kuwa kwenye map na kuzidi kuitangaza Bongo Flava, sio kutangaza miziki ya watu.
Okay.
Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu kujiangalia.
Okay, sawa. Tukio la kwanza mimi nahesabu kama ile hapo Baraka akasema kwamba mwaka huu zimetoka nyimbo mbaya. Niambie pia matukio mawili ambayo umesema yamekuboa sana mwaka huu 2020.
Nyimbo mbaya bro ndo sana zimeniboa 2020. Nyimbo nyingi sana zimetoka hapo zikawa hit kubwa sana afu mbaya sana. Hizo ndo nyimbo ambazo mimi, yani hicho ndo kitu kimeni confuse sana huu mwaka. Ndio maana hata nilikuwa na plan kutoa nyimbo lakini naona mbona sasa nitatoaje nyimbo afu kuna nyimbo nyingi mbaya hapa. Unaona noma sana kwenda kushindana na nyimbo mbaya na kwa miaisho.
Okay.
Oh yeah.
Sawa.